Na kuna wale ambao kwamba kundi la tano wametoka katika Ramadhani, wao wakawa ni watawa, yani wakafika upeo katika kuabudu, wakafika mahali wakasema kwa wao hawataki tena wake wala hawataki tena chakula wala vinywaji wala nini. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi zinatupatia mizani fi hayatika, kipimo katika kuishi kwako baada ya Ramadhani. Hadithi ya kwanza, jaa rijalu min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam ila zawjati, walikuja watu katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, wakaenda kwa wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawauliza wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zake, kula kwake, kulala kwake, kuamka kwake, kuzungumza kwake, huyu Muhammad alikuwa vipi? Falamma alimu, walipojua habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, walisema aina nahnu min rasuli sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko wapi na Bwana Mtume? Huyu Bwana Mtume ametupita kwa imani, huyu ni mbora kuliko sisi. Walikuwa ni watu watatu, wakaapa katika hiko kikao, wakaapa. Mmoja akasema, wallahi inni la anamu abada, mimi sitolala tena. Ahya leila bisalawati wa tilawati Qur'an, yeye atakesha usiku mzima kwa kuswali na kusoma Qur'an, usingizi haramu kwake yeye. Anafanya haya si kwa ubaya, anafanya haya akimbilia kuifika daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa pili akasema, wallahi inni la uftiru abadan, mimi sitokula tena maishani mwangu. Maana yasumu leila wa yasumu nahara, atafunga usiku na atafunga mchana, kama Pastor Mackenzie na watu wake. Habari mnazoziona katika social media na katika ma TV, kama Pastor Mackenzie. Katika Uislamu la rahbaniyatan fil Islam, hakuna utawa ndani ya Uislamu, kufunga usiku na mchana hakuna hiyo ndani ya Uislamu. Huyo akasema wallahi la uftiru abadan, mimi sitokula sitoonja chakula milele. Ataka nini? Ataka kuifikiria daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watatu akasema wallahi la atazawaju nisaa abada, mimi sitolala na wanawake kuanzia leo maishani mwangu, sioi mimi, nitabakia sini ya bachelor mpaka kufa kwangu. Habari ikamfikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaanna rasula sallallahu wasalamu alayhi, kama kuwa Bwana Mtume alikuwa maeneo hayo hayo. Akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi akamwambia, nyinyi mnasema hayo maneno, ana akhshakum wa atqakum, mimi namcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko nyinyi. Mimi Muhammad, mimi imani yangu ya kumcha Mungu na washinda nyinyi. Wa ana akulu wa asumu, mimi hula na hufunga. Wa ana anamu wa aqumu, mimi hulala na huamka usiku. Wa ana, na mimi Muhammad, atazawaju nisaa, na naoa wanawake. Wa man raghiba an sunnati falaysa minni, na yeyote ambaye kwamba atadharau sunna yangu huyo hayupo pamoja na mimi. Akawamekwa sawa. Umeona hiyo mizani? Umeona Muislamu unatakikana uwe vipi katika mwezi wako mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Hivi ndio Bwana Mtume anatufundisha. Hakuna dini ya kuwa wewe ukisha usiku kucha kwa ibada tu mpaka waanza kukonda wakona wakona sababu ya ibada ya usiku. Hakuna dini ya kuwa wewe hauli, wewe wafunga mchana na usiku kucha kwa sababu ya ibada tumtaka Mwenyezi Mungu. Hakuna dini Ya kuwa wewe utakuwa ati mwanamke kwako wewe ni haramu, mtamani mume wako. Walirekebishwa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukizingatia hadithi kama hiyo, tuendeni katika hadithi ya pili, hadithi ya Handhala. Handhala alikuwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handhala katika mishemishe zake za siku akutana na Abu Bakar Siddiq barabarani, anaambia ya Aba Bakr Siddiq, laqad nafaka Handhala. Abu Bakar Siddiq, Handhala ni mnafiki. Yeye sahaba Bwana Mtume hajulikani kama ni mnafiki. Amwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq, mimi Handhala ni mnafiki. Abu Bakar akamwambia, madhaka ya Handhala, ilikuwaje kwa mnafiki Handhala? Asema, sikia Abu Bakar Siddiq, sikia maneno yangu, inna nakunu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fayasifu lana aljanna wan-nar fanarahuma aina alyaqin. Sisi huwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akatushereheshea, akatuelezea habari ya pepo na habari ya moto, akatujenga imani, akatujenga imani, imani zikatujaa katika roho, tukawa kama ule moto twamuona na ile pepo twaiona. Yani tunajengeka imani mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Handhala, sasa si tumetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani zetu kamili, tumejawa na imani. Handhala mweleza Bakr Siddiq. Kisha tukiondoka kwa Bwana Mtume, asafuna al-azwaja wal aulada wadhayat. Tukiondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani zetu tele, tukija manyumbani hucheza na wake zetu, tukacheza na watoto, tukashughulishwa na maisha. Huu ndio unafiki ya Abubakar, kwamba mimi niko nao Handhala. Abubakar Siddiq akamwambia, kaani kadhalika, kama mimi nina tabia hiyo hiyo yako, pia mimi huwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hujazwa imani na Mtume Muhammad. Hii nikienda nyumbani kacheza cheza na mke wangu, kacheza cheza na watoto, tukapiga mahesabu ya maisha na mke wangu, nkasahau yote, kasahau yote ya Muhammad. Twende kwa Bwana Mtume. Abubakar Siddiq akamshika Handhala mkono, waende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, nafaka Handhala. Akarudia tena Handhala, Mtume Muhammad, Handhala ni mnafiki. Bwana Mtume amuuliza, Handhala, uko unafiki wako Handhala? Handhala amueleza, amwambia Rasulullah, wewe watuelezea pepo na moto, tukaiona pepo hii hapa na moto huu hapa, imani ikatujaa tena, lakini tukitoka tu asafuna alazwaj wal aulad wal tayyat, sisi huenda tukapambana na wake na watoto na mahitaji ya kidunia, tukashughulika nayo, tukaachana na yale yako ambayo ulikuwa unazungumza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi Muhammadun biyadihi law annakum takununa kama takununa indi. Leo naapa yule ambaye kwamba Muhammad nafsi yangu iko mikononi mwake, na apa naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau nyinyi imani zenu hizo mnazokuwa nazo mbele yangu mimi mutakuwa nazo huko mnapoenda, la safahatukumul malaika ala firashikum wa fi turuqikum. Hizi imani mnazosema mnakuwa nazo hapa kwangu mimi, mutatoka nazo imani hizo hizo mwende nazo, basi malaika watakuwa wanawasalimia na kuwakumbatia na kuwalaki mpaka juu ya vitanda vyenu, mtakuwa mnalala na malaika wakiwalaki mpaka barabarani, malaika wanawakumbatia na kuwasalimia na kuwalaki. Lao hizo imani mmezivuna kwangu mimi, mnaposema wewe Handhala na Abubakar, hizo imani mmeziona, mkatoka na imani hizo hizo Mkaenda nazo mpaka manyumbani mwenu na masokoni na mabiasharani, imani zenu ziko hapo, geji iko hapo hapo, haijateremka. Basi nyinyi mtakuwa mkitembea na malaika, malaika wanawalaki malaika, walakin as-saa fasaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin as-saa fasaa, manake mimi. Lakini Handhala na Abubakar, sikieni, sikieni, lakini mambo yaenda kwa kupishana. Asaa fasaa, saa ya ibada, saa ya dunia, saa ya imani ya kupandisha imani, saa ya kupumbaza roho yako, kutuliza roho yako kwa wake zako na wanao na gari lako na nyumba yako na wanyama wako na shamba lako. Saa moja ibada, saa moja jitulize roho yako, toa stress kwa kucheka na mke wako, kucheka na watoto wako. Hivi ndivyo Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afundisha masahaba zake kina Handhala na kina Abubakar Siddiq. Wapenzi Waislamu, hii ni hadithi ya pili. Chukua mizani, chukua kipimo cha wewe kuishi baada ya Ramadhani kwa hadithi hii ya pili. Hadithi ya tatu, wapenzi Waislamu, hadithi hii ipokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma khalaqa Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu alipoiumba pepo akamaliza, qala li Jibril, Mwenyezi Mungu alimwambia Jibril, ya Jibril, e Jibril, idhhab ilaiha, nenda peponi kaiangalie, kague, tazama. Jibril akaenda kaiangalia pepo, atoe sasa fikra zake. Jibril akasema, wa rabbi bi'izzatik wa jalalik la yasma'u ahadun minha illa dakhalaha, na apa Mola wangu kwa izza yako na utukufu wako, hakuna atakaoisikia pepo habari zake isipokuwa atataka kuingia pepo. Jibril, umeona hivyo eh? Nzuri, yapendeza, yavutia. Fakhaffaha bilmakari, Mwenyezi Mungu akaizungusha pepo, akaibandika bandika pepo na mambo ambayo kwamba mwanadamu hayapendi. Mwanadamu hapendi kuamka usiku aguse maji ya baridi kwa udhu kisha aswali swala za usiku. Mwanadamu hapendi kutia mkono mfukoni kutoa mali yake ya halali kupeana maskini na mafukara sadaka. Mwanadamu hapendi kutoa wakati wake akamgura bibi yake akaingia msikitini siku nzima kwa itikafu na siku mbili na siku 10. Haya ndio mambo mwanadamu hapendi. Mwanadamu hapendi kuacha Twitter na WhatsApp na Facebook akakaa na Qur'ani akaisoma Qur'ani tunakuielewa haya. Haya mwanadamu hapendi, na haya ndio kwamba amezunguka pepo. Yafanyie haya uingie peponi mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, rudi, irji ila aljanna fanzur ilayha, nenda kwa pepo iangalie tena. Jibril akaja akaiangalia, akamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, khashitu, nahofia alla yadkhulaha ahadun, hakuna hata mtu mmoja ataingia ndani ya pepo. Watu kutoka katika mwezi wa Ramadhani wakaingilia mambo yao kama ya kawaida. Roho hazikubali kuacha raha na starehe na anasa, peponi haingii mtu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, walamma khalaqa Allahu nara, Mwenyezi Mungu alipoumba moto, qala li Jibril, alimwambia Jibril, idhhab ilayhi, nenda motoni. Jibril akaenda akaangalia, akasema, ya Rabb, wa'izzatika wa jalalika la yasma'u biha ahadun fayadkhuluha. Ewe Mwenyezi Mungu, naapa kwa izza yako na utukufu wako, moto hakuna mtu atapata habari zake kisha kubali aingie ndani ya moto, hakuna.
Watu wote wataukimbia moto. Fakhaffaha bishahawati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupamba ule moto akauzunguka na matamanio ya binadamu. Mwanadamu apenda kushiba hata kama kwa haramu. Mwanadamu apenda kusengenya, mwanadamu apenda kula mali ya dhulma, mwanadamu apenda uzinifu, mwanadamu apenda pombe, mwanadamu apenda hizi zote ndizo ambazo kwamba zimezungukwa kwa moto. Yafanye haya uingie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, idhhab ilayha, rudi kwa moto kwa uangalie. Jibril akaangalia akasema, ya Rabbi, e Mola wangu, khashitu, na hofia an yadkhulaha kullu unasi, na hofia huu moto watu wote wataingia. Kwa nini? Kwa sababu haya ndio mambo mwanadamu anayapenda ya uchafu uchafu. Mpenzi Muislamu, nimekusomea hizi hadithi tatu ili uchukue mizani baada ya Ramadhani yako, wewe utakikana uishi vipi? Epuka mwanadamu ashahawati, matamanio yale yanayopenda nafsi. Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi huamrisha kupenda mambo machafu. Epuka upate pepo. Mpenzi Muislamu, epuka uepukane na moto. Kisha usisahau uchaji Mungu wako, usimnyime haki mke wako. Uchaji Mungu wako usimnyime haki mwanao. Uchaji Mungu wako usimnyime haki shamba lako na wanyama wako na gari lako. Haya yafuatilie vile vile kwa wakati wake, kisha urudi tena wakati mwingine uwe ni wakati wa Mwenyezi Mungu na ibada. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala Allahu minna minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur.